Subscribe YouTube channel Watetezi TV.
Chama cha Mawakili Tanganyika TLS kanda ya Kilimanjaro kwa kushirikiana na mtandao wa watetezi wa haki za binadamu nchini THRDC imefanya mafunzo kwa mawakili wake ambayo yatawezesha kuendesha mashtaka ya kimkakati ikiwemo yanayohusu haki za binadamu katika mahakama za ndani na nje ya nchi. Mawakili wanaeleza mafunzo waliyopata kusaidia kuongeza idadi ya mashtaka yenye maslahi kwa umma kwa kanda ya Kilimanjaro.
TLS Kilimanjaro Chapter. Leo tarehe 9 mwezi wa 7 tumekuwa na semina ya mafunzo kama utaratibu wetu ulivyo, continuous legal education, katika mada ya strategic litigation, na tumefurahi sana kufikiwa na wawezeshaji kutoka Tanzania Human Rights Defenders Coalition, ambapo ni jaji mstaafu Mheshimiwa Makaramba Robert na Onesmo Olengurumwa. Wametufundisha mambo mengi kuhusu strategic litigation, na jambo ambalo nimelifurahia na nimeondoka nalo, nimejifunza kwamba sisi kama mawakili tunapaswa kuchukua fursa au kujitahidi kujihusisha na kesi ambazo zinagusa jamii, zina public interest, yani kama ukiukwaji wa haki za binadamu au kuna watu ambao wanashindwa kufikia haki kwa namna moja au nyingine kwa kutokujua au kuwepo kwenye sehemu ambazo hazifikiki au kwa uoga, basi sisi mawakili tuna nafasi ya kuchukua hizo kesi na kuwakilisha wahusika, ambapo itachangia pia katika marekebisho ya sheria na kuboresha taaluma na tunasema jurisprudence, maamuzi ya mahakama kwa sisi, ambapo mawakili tutakuwa tumehusika kama maafisa wa mahakama sasa katika upiganiaji wa haki kwa wigo mkubwa.
Kimsingi katika semina ya leo nadhani imezidi kutuimarisha sisi kama mawakili na kutufanya kwamba tusiwe waoga kwenda kwenye kuzungumzia au kusimamia zile kesi ambazo zina maslahi kwa umma. Lakini pia katika kujifunza huku pia kuna vitu ambavyo pia tumeweza kuviuliza ambavyo pia tunaona kwamba ni vina maslahi makubwa kwa umma, lakini tumeutaka jamii pia ivizungumzie kwa ujumla wake. Kwa mfano, zipo kesi ambazo watu ni za jinai, watu wanabambikiwa kesi, wanapewa kesi ambazo sio, unakuta wamekaa ndani muda mrefu. Pia ilikuwa ni rai yetu pia na kuita mawakili na nani wote kwa ujumla jamii tuliseme ili sasa kama inapokutana na mwananchi ambaye inakuja kuthibitika kwamba kesi yake imefanyika lakini ni kwa kuonewa, basi awe kuwe na fidia, aweze kupata fidia.
Kwenye semina ya leo ambayo tulikuwa tunazungumziwa vitu ambavyo kesi hizi ambazo zinahusu public, zenye public interest, kwa mawakili mara nyingi sana inakuwa ni ngumu, kwa mawakili wacha wengi inakuwa ni ngumu kufungua kesi za namna hiyo kwa sababu ya labda mfumo ambao ulikuwepo mwanzo ulikuwa ni mfumo mgumu. Mawakili tunaweza tukawa tunataka tutetee nani ya jamii, lakini mtu anaogopa. Yani ni kitu kigumu kilikuwa sana, yani kufungua kesi ambayo inahusu public ilikuwa ni kitu kigumu. Mawakili wengi walikamatwa, waliwekwa ndani kwa sababu ya kutetea jamii kwenye watu ambao wana interest na public. Na bado mpaka sasa hivi mawakili wengi wako ndani wanajitahidi kutetea jamii ambao inakuwa na inashtakiana na serikali, lakini baadaye wakili huyo anakamatwa, anapewa kesi ya hujumu uchumi. Kwa hiyo mawakili wengi tulikuwa tunaogopa kufanya kesi za namna hiyo, lakini kwa sasa hivi naona kama mfumo umebadilika, mawakili wengi wataamka, na Kilimanjaro kwa sababu tumeshapata semina, tumeelewa jinsi gani ya kufanya, nini tufanye na sheria za kufata, tutaweza kufungua kesi mbalimbali zinazohusu public interest.
Public interest litigation zimekuwa chache katika nchi yetu, hususan katika chapter yetu. Hii inasababishwa na kwamba hakuna wakili mwenye uthubutu kuingia kwenye hii kufungua mata kwenye public litigation, kwa sababu for the interest of himself, interest ya jamii, the public, the government, kunakuwa hakuna awareness kwanza. Most of wakili hawana awareness kwamba The more you do public litigation, the more you raise awareness to the people, the more you help people wale labda wenye matatizo. Yani kufungua public litigation kunasaidia mawakili kupata fursa ya kusaidia jamii.
Mratibu wa THRDC Onesmo Olengurumwa amesema mafunzo hayo yamewajengea uwezo mawakili kanda ya Kilimanjaro na kuona kuna umuhimu wa kuendesha mashtaka yenye maslahi kwa umma.
Tunashukuru kwamba baada ya kuendelea kutoa mafunzo katika session mbalimbali za mawakili, wengi wameona umuhimu wa kuanza kujifunza na kuona umuhimu wa kuwa na mashauri kadhaa angalau kwa kila kanda zao ambazo zitakuwa zinaangazia zaidi yale mambo ambayo ni ya kimaslahi kwa umma zaidi, na wakati huo huo namna ya kuhakikisha kwamba wanatumia mahakama kwa mlango huu wa kesi za kikatiba kutetea Watanzania au kutetea umma wa Tanzania kwa ujumla, hasa linapokuja maslahi yao kwa pamoja. Hilo ndio jambo la msingi ambalo tunashukuru. Kwa hiyo kwa siku ya leo pamoja na Jaji Makaramba tumeweza kukaa nao hapa na wamejifunza mambo mengi ikiwemo michakato, taratibu za kufungua mashauri ya kikatiba ndani ya Tanzania, lakini pia namna ya kufungua kesi za haki za binadamu katika mahakama zetu za Afrika Mashariki pamoja na mahakama ya Afrika. Kwa hiyo tunashukuru sana viongozi wa chapter hii ya Kilimanjaro kwa kuonyesha njia na kuwajengea uwezo wanachama wao kanda hii kuhusu namna ya kuendesha mashauri ya kimkakati katika kanda yao hii ya Kilimanjaro.
Pamoja na mambo mengine, mafunzo hayo ya siku moja pia yaliangazia changamoto zinazofanya mawakili kushindwa kufungua mashauri yenye maslahi kwa umma, ambapo jaji mstaafu wa Mahakama Kuu ya Tanzania Robert Makaramba amesema kuna haja ya kufanyika kwa marekebisho ya baadhi ya sheria ili kuweza kuleta tija zaidi kwa umma.
Na leo tulikuwa hapa Moshi kwenye kanda ya kaskazini kwa ajili ya kuendesha mafunzo yanayohusiana na kuendesha mashauri ya kimkakati na hasa katika kulinda haki za binadamu. Tumepitia mada kadhaa na changamoto zilizojitokeza ni pamoja na sheria ambazo kwa kiasi kikubwa haziko sana rafiki katika kuendesha mashauri ya aina hiyo. Lakini tumezungumza kwa kirefu na baadhi ya mawakili kwamba hizo changamoto zisitukatishe tamaa, tunaweza tukafanya haya mashauri ya kimkakati na bado yakaendelea mbele. Lakini vile vile tumeangalia jinsi gani ambavyo mawakili wengi hawanaga nia sana ya kuendesha haya mashauri, na tumewashauri kwamba ni vizuri sasa wakayaweka kama kimkakati ili waweze kushughulikia matatizo hasa ya watu wanyonge ambao hawawezi kufikia mahakama zetu kirahisi. Tumepitia vile vile sheria hasa zinazohusu utaratibu wa kufikisha mashauri ya haki za binadamu mahakamani, hususan ni pale ambapo marekebisho ya sheria yameweka utaratibu mpya ambao kidogo unaleta ukinzani ili kuweza kufanya watu wasiende mahakamani, especially wale watu ambao ni watu binafsi na watu ambao ni NGO. Na nafikiri ni vile vile ni vizuri kufanya utaratibu wa kuweza kuzungumza, kukaa meza moja na serikali kuona jinsi gani ambavyo wataweza kufanya marekebisho ili sheria zetu ziweze kuleta tija zaidi, na hususan ile ambayo itaruhusu watu binafsi na hasa mashirika yasiyo ya kiserikali kuweza kwenda mahakamani kutetea hizo haki.